Hongereni kwa kufanya kazi ya kujituma. Lakini washukuru sana kwa huu ubunifu mliokuja nao. Sasa hivi mtu akitaka ramani katika halmashauri anaipata akiwa kule kule katika halmashauri yake. Ndio maana nilipofika Muheza katika ujenzi wa hospitali nilikuwa na hasira sana. Wananiambia bado hatujapata ramani kutoka TAMISEMI makao makuu. Wakati ramani wanatakiwa waingie katika mtandao wa www.tamisemi.go.tz. Unakuta ramani na michoro yote, kila kitu kimewekwa katika mtandao pale. Ukitaka hospitali ya wilaya, ukitaka kituo cha afya, kila kitu kipo. Hii ni kazi kubwa, watu wametafuniwa kila kitu, kazi yao sasa ni kumeza. Ndio TAMISEMI mpya ndugu zangu hiyo. Binafsi naomba niwashukuru sana. Na ndio maana sana niwaombe sana watumishi. Wakati mwingine tunakuwa wakali sana. Ni kwa sababu tunataka mambo yafanyaje? Yabadilike. Mimi kule kwangu wananiita kanogahano keahano. Mzuri hapa, mbaya hapa. Naomba niwaambie ninyi kama watu waliopata bahati nzuri, bahati mbaya ni ninyi. Mmepata waziri kijana kuliko yote katika wizara hii kubwa. Kwa hiyo kubalini mchaka mchaka ninaowapeleka. Msione shida. Na siku zote niwaambia kwamba ukitaka kufanya kazi na mimi lazima ukubali mchaka mchaka. Ndio maana hakuna hata mradi mmoja unaojengwa nchi hii ambao siufahamu. Ndio maana nawaambia watendaji wote, kila mtu aende site akafanye kazi. Watu waache kukaa maofisini, tembeleeni miradi yenu, simamieni miradi yenu. Leo hii mradi mpaka waziri uende, mradi wa kituo cha afya, mradi wa zahanati huko kule, wakati kule viongozi wote wako site. Ni kwa sababu kuna baadhi ya watu hawatembelei miradi yao. Ndio maana niwashukuru kwa sasa, kwa sababu haya mafanikio ni kwa sababu timu kubwa, asilimia kubwa imefanya kazi. Na binafsi naomba niwashukuru sana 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 ninyi nyote. Kwa hakika ninasema, naomba niseme wazi, mtumishi wa TAMISEMI wa mwaka 2015 sio mtumishi wa TAMISEMI wa mwaka 2020. Watumishi wote wa TAMISEMI wa mwaka 2000 sio watumishi wa TAMISEMI wa mwaka 2020. Nina maana hapo wote. Naibu Waziri Kandege, nikushukuru sana. Na nikushukuru, kula zako zimetosha. Niwashukuru manaibu wangu wote. Kandege na Waitara, kula zimefanyaje? Zimetosha. Mungu akubariki sana naibu wangu. Maana wewe kama Jafo kumtuma Kandege kazi kubwa. Na ule upala uko pale unamwambia naibu nenda huko. Hawa jamaa hawalali, naomba niwaambie. Kandege na Waitara hawalali. Wakiona simu ya waziri, ajua waziri hapa kuna jambo anashusha. Utazugazuga vipi brother, mambo na nini hapo unachomeka. Niwashukuru sana kwa kweli, tumefanya kazi kubwa ya kutukika ndani ya miaka 5. Nawashukuru sana manaibu wangu. Katibu Mkuu.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.